Tumekusudia kukuhabarisha. Hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince Ema. Kuelekea kilele cha siku ya mtoto wa Afrika, Serengeti TV tumefanikiwa kuzungumza na mkuu wa kituo cha shirika la matumaini kwa wanawake na wasichana Tanzania, Hope for Girls and Women Tanzania, kituo cha Butiama kilichoko wilaya ya Butiama mkoani Mara, Miss Regina Rucas, ambaye ametoa rai na kuasa jamii na viongozi kwa ujumla kuendelea kushirikiana ili watoto wapate haki na kutimiza ndoto zao. Bas, twende sambamba.
Mabinti wa kisasa, nyumba salama, nyumba salama, mabinti wa kisasa. Kwa majina anaitwa Bitisi Yohana, ni msichana kutoka katika shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Kulingana na kauli mbiu yetu inasema, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Katika jamii yetu ya tunazoishi, tunaangalia usalama wa mtoto hauzingatiwi. Kwa sababu gani? Watoto wa kiume wamekuwa wakipendelewa sana katika sekta ya elimu, lakini watoto wa kike wamekuwa wakipunguziwa haki yao ya elimu, hawapatiwi elimu inayowafaa wao. Wamekuwa wakithamini sana watoto wa kiume wapate elimu, lakini watoto wa kike wamekuwa wakiwafanyisha kazi za nyumbani. Hivyo tunaiomba serikali wasimame imara kupigania haki za watoto, watoto wote wapate elimu sawa. Asante.
Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. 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 Freedom is coming. Freedom is coming.
Kwa majina naitwa Mary Daniel. Ningependa kuviomba vyombo vya usalama kama vile ustawi, mahakama na polisi waendelee kusimamia haki za mtoto ili mtoto aweze kupata haki zake za msingi, aweze kutimiza malengo yake. Asante.
Mabinti wa kisasa,
Nyumba salama, mabinti wa kisasa.
nyumba salama, Jina langu ni Sikujua John. Mimi ni binti wa kisasa kutoka Hope for Girls and Women Tanzania. Mimi kama kauli mbiu yetu inavyosema, siku ya mtoto wa Afrika, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Mimi nitaenda kuongelea katika suala la ukeketaji. Katika jamii zetu wamejikuta wakifanya vitendo vya ukeketaji, na ukeketaji ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo mimi kama binti wa kisasa niliyopata msaada Hope for Girls, naomba viongozi wetu ngazi ya juu mtusaidie, sisi ni mabinti tunaumia, na tunaomba mtuangalie katika jicho la tatu, tupate elimu bora na tuwaelimishe wazazi wetu kuachana na mila na desturi potofu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Victoria Joseph, natokea Hope for Girls and Women Tanzania. Kama kauli mbiu inavyosema, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Taenda kujikita katika ajira katika umri mdogo. Wazazi wengi wamekuwa wakiajiri watoto katika umri mdogo kwa sababu hawapatii haki yao ya msingi ya elimu. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kuzingatia hili swala, waweze kupiga vita watoto wote wapatiwe elimu, wasiajiri watoto wadogo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Regina Lucas, nafanya kazi katika shirika la Matumaini kwa Wanawake na Wasichana Tanzania, Nyumba Salama Butiama. Mimi ni mkuu wa kituo. Mpaka sasa na jumla ya mabinti 75 waliokimbia ukatili wa kijinsia wa aina tofauti tofauti, ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, ubakaji na vipigo. Na hawa mabinti wametoka kwenye wilaya tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mara, lakini pia nje ya mkoa wa Mara. Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, kama kauli mbiu yetu inavyosema kuhusu usalama wa watoto, basi napenda kuiasa jamii kwa ujumla na viongozi wetu tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata haki na watoto wetu hawadhulumiwi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.